Another beautiful day, mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, na leo tuko mitaa ya Nyasa ambako kuna process mzima ya Monalisa video watching itakayoachiwa tarehe 20 mwezi huu katika maeneo hapa ya Nyasa Kidimu Pub. Are you invited? Usipange kukosa. Tutazungumza na wana, wataongea machache, vile vile wataongea wamejipangaje kupokea video hii ya Monalisa. Usipange kukosa.
Mimi naitwa Omylayzer Bada Beats, ni producer pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava kutokea mjini Masasi, lakini pia mimi mwenyewe najitemu kama msanii, hivyo vyote ni kazi zangu.
Unaweza vipi kumanage time? Wewe ni msanii, wewe ni producer, vipi how to make time?
Kwa sababu producer na usanii vyote vinakaa sehemu moja, kwa hiyo kwangu sio kitu kibaya. Yeah.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi au una video ngapi?
Mi nina video nne, lakini pia nyimbo ninazo nyingi sana, ila hii nyimbo ya Monalisa ndo nyimbo mpya ambayo sasa hivi inakuja kufanya vizuri.
Audio ya Monalisa ilishatoka au ndio kesho ndio hiyo tarehe 20 unaenda kuachia video na audio moja kwa moja?
Audio ya Monalisa ilishatoka tayari, lakini video ndo hii ambayo tunataka tuifanyie watching party, lakini audio tayari ishatoka, ipo YouTube pale.
Vipi mapokezi ya audio Monalisa yakoje?
Mapokezi ni makubwa sana, sikutarajia, kwa sababu ni mziki ambao nimebadilika, kwa sababu sasa hivi inafanya Afrobeats kama Niger, lakini ule mziki na ubadilisha ni uimbe kwa Kiswahili, kwa sababu watu wanapenda sana, wanapenda Kiswahili, kitu kiimbwe kwa Kiswahili, lakini laza ili waelewe.
Vipi kiomo muziki wa Masasi unalipa au mnafanya tu sababu yani ile inatoka toka moyoni?
Kitu cha kwanza mimi nafanya mziki kama biashara kwa sababu ndo kazi yangu, lakini kitu cha pili, yani siku zote hauwezi ukakosa kuwa na underground. Si bado ni tunazungumza, tuko chini, bado hatujafikia level ya kulipwa, lakini ni nafasi sasa ya kutengeneza mazingira ili mziki utulipe, si unajua eh? Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana.
Na hii Monalisa sio video yako ya kwanza, umesema umefanya video nyingi. Vipi video zote ulizokuwa unazindua kulikuwa na party kama hii ya Monalisa au hii ya Monalisa ndio imekuwa hivi?
Hapana, sijawahi kufanya watching party kwenye kuzindua video, lakini hii ndio ya kwanza kabisa kuifanya. Ila nahisi hii mapokezi yake yatakuwa makubwa kutokana na audio jinsi ilivyo na nini. Alafu pia miaka imebadilika, kwa sababu muziki sijaanza leo, nimeanza mwaka 2015. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ninapozungumzia hii watching party, maana yake ni mabadiliko ya miaka inavyozidi kwenda. Miaka mingine mambo kama haya yakuwepo, lakini miaka ya sasa ndo vitu kama hivi unaviona tunafanya mapinduzi. Yeah.
Mtazamaji wa Masasi One Online TV anataka kupata test ya nyimbo ya Monalisa. Vipi unaweza ukatuachia kidogo ukatuimbia walau verse mbili na sisi tukaenjoy?
Ni vyema wakapata. Tamuomba Musa mewe na makosa maana kwako nimedata na staki kukukosa. Baby wendo wangu na wako.
Ah bro, inatosha, inatosha bro, mambo poa, mzima, habari yako?
Safi, mambo mzima, fresh.
Uko poa? Mbona kinyonge?
Niko poa kabisa. Hapana, si unajua nimechelewa kitaa hapa.
Ya, umejiandaa vipi na uzinduzi wa watching party ya Monalisa ambayo itafanyika tarehe 20? Kwanza umealikwa?
Nimepata mwaliko.
Umepata mwaliko na utakuwepo?
Nimepata mwaliko. Nitakuwepo.
Nikikuuliza wewe kuhusu Bada, kuhusu Omylayzer, unamzungumziaje wewe kwa upande wako?
Omylayzer namzungumzia ni producer mmoja mzuri sana ambaye anapatikana Masasi mjini. Yaani kwa kifupi hamna producer anayemuelewa kama Omylayzer. Anafanya kazi zake vizuri sana, nimependa kazi zake.
Wewe kwa upande wako unatamani Omylayzer afikie wapi?
Yaani kwa upande wangu mimi natamani Omylayzer afikie stage kama alivyokuwa Estukizi. Kama hivyo.
Inshallah Mungu atamjalia. Asante kwa muda wako. Oya bro, mambo mzima?
Mambo poa tu. Mi mzima.
Mambo mengine hivi, unafahamu Omylayzer?
Fresh tu. Huyu mwamba mi namsikiaga tu mtaani, miziki yake inapigwa mtaani, kwa hiyo leo ndo nimepata kumjua kama ndo huyu hapa.
Leo ndo mfuata kumjua kama ni Omylayzer. Na vipi kuhusu party yake ambayo itafanyika tarehe 20, wewe are you invited au bado?
Bado sijaifahamu hiyo kwa sababu sijaalikwa.
Haujaalikwa? Okay, sawa basi, kama hujaalikwa tuachane na wewe. Mambo safi.
Kwa mzima.
Unafahamu Omylayzer?
Namfahamu.
Vipi kuhusu party yake, amekualika au mimi ndo nimekuja kukualika?
Yani nashukuru kwanza kusikia hicho kitu kizuri sana kwa sisi wakazi wa hapa Nyasa. Tutakuwa pamoja naye hata kama sijapata mwaliko, ila mimi nitakuwa ni miongoni mwa VVIP katika hiyo party.
Support yako kwa OmmyLyzer ni ipi?
Sapoti tutajaribu kuonyesha ushirikiano wa namna moja ama nyingine kwenye hiyo party ya uzinduzi wa video.
Asante sana, thanks for your time. Bwana mtazamaji wa Masasi One Online TV, leo tulikuwa kipande hiki hapa cha Nyasa, tumeweza kuongea na wadau mbalimbali, vile vile tumeongea na OmmyLyzer ambaye ataachia video yake ya Monalisa tarehe 20. Usikose.